Lazima uvuke vipimo, vikwazo, kwa sababu usimsifie ng'ombe wako kwamba hali mahindi wakati umemfunga kwenye barabara ya lami. Mpeleke kwenye shamba la mahindi, atoke mwanzo mpaka mwisho na hajagusa mahindi ya watu, ndio utajua huyu hali mahindi ya watu. Ndio kuna watu mnasemaga mimi ni mwaminifu, hujakutana na vipimo, hujakutana navyo. Kuna watu wanawacheka, yule fisadi fisadi, na wewe unakaa ufisadi ila umeshindwa pa kufisadi. Tukikupitisha kwenye hera zikapita mikononi mwako, ndio tutajua. Ndio maana Waswahili wanasema pata hela tujue tabia yako, kwa sababu kuna watu wanaonekana ni wapole, wastaarabu, waungwana, yani watu wako vizuri. Kilichomfanya we mnyenyekevu na mpole ni umasikini. Siku akipata ndio tutajua tabia yake. Ndio maana kuna watu hapa wako na hela zao, wako vizuri, wana vyeo vikubwa serikalini, lakini wako hapa kanisani. Hawa ndio tunamuona Mungu, kwamba pamoja na vyeo vyao, pamoja na ubize wa kazi, hawakosi kanisa. Hawa ndio tunamuona Mungu. Lakini kuna watu wengine yupo kila siku kanisani, sio kwamba nampenda Mungu sana, hana kwa kwenda, hana shughuli. Akiamka asubuhi yupo yupo tu, hajui kwa kwenda. Kwa mwisho sasa, leo ibada, ngoja niende, leo ibada, ngoja niende. Ngoja tukuombee ufanikiwe, alafu tuone yale mahudhurio ni yale yale, ndio tutamuona Mungu ndani yako. Maana wako watu hawana cha kufanya, ndio maana tuko nao makanisani. Siku wakibarikiwa hatutawaona. Ndio wale nikwambia wanaanza kuongea na Kiingereza cha mashairi. Anaongea Kiingereza cha mashairi. I'm so busy nowadays. Kwa sababu mambo yamemnyokea. Kanisani anahesabu. Pita kwenye mahindi tujue huli mahindi. Yaani zitokee pesa za kusaidia yatima ziwafikie salama, umevuka mtihani. Zitokee pesa za kusaidia